I want to share shortly
Nataka kushiriki kwa ufupi
a message on a title,
ujumbe kichwa chake
Dominating the Forces of Darkness.
kutawala ama kufinyilia nguvu za giza.
How to dominate the forces of darkness.
Jinsi ya kufinyilia nguvu za giza.
I want my Bible reader to be ready
Nataka mtu wa kusoma Biblia awe tayari
so that we can share the word together.
ili tushiriki neno pamoja.
Those of you that you are joining online,
Wale ambao mnajiunga na sisi mtandaoni,
you are welcome to our service live streaming today.
mmekaribishwa sana kwa ibada yetu moja kwa moja
In the name of Jesus, feel comfortable in the presence of God.
katika jina la Yesu. Ujisikie huru uweponi mwa Bwana.
Take your Bible, your pen,
Chukua Biblia yako na kalamu yako
and get ready to join with us.
na uwe tayari kujiunga na sisi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. So I want us to open the book of Genesis.
Nataka tufungue kitabu cha Mwanzo.
Genesis chapter 1 and verse number 28.
Mwanzo 1:28 kifungo.
Please, I would like somebody to read
Tafadhali ningependa mtu asome katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Use a microphone because the people on the line want to hear what you are reading.
Tumia kipaza sauti, manake kuna watu walioko mtandaoni wanataka kusikia kile unasoma.
Amen.
Amina.
Genesis 28 verse 1.
Genesis chapter 1, verse 28.
Mwanzo 1 kifungu kidogo 28.
And it says, "And God blessed them, and God said unto them, Be fruitful and multiply, and replenish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth." Inasema hivi kwa Kiswahili. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amina.
Amen.
Amen.
May the Lord bless his word.
Bwana abariki neno lake.
He says, and the Lord blessed them.
Inasema kwamba naye Bwana akawabariki.
And the Lord gave them power to domain.
Bwana akawapatia nguvu za kutawala.
He said, take dominion
Akasema chukua nguvu
over the true domination
kwa ile maeneo matatu:
in the air, the space,
hewani nafasi,
the earth,
ardhini
and everything that in the sea.
na chini ya bahari.
Those are three areas.
Hizo ndio sehemu tatu ama maeneo matatu ambaye Bwana aliwabariki.
God blessed them. And he said, have dominion.
Akasema tawaleni,
Have dominion.
tawaleni.
So we want to talk about domaining over the forces of darkness.
Tunataka kuongea kuhusu kutawala juu ya nguvu za giza,
Having dominion over the forces of darkness.
kuwa na nguvu juu ya nguvu za giza.
So what are these forces of darkness we talk about?
Nguvu hizi za giza ambao tunaongea kuhusu ni gani?
We talk about the darkness of diseases.
Tunaongea kuhusu ulimwengu wa giza wa magonjwa,
Forces of darkness over disease and sickness.
nguvu za giza kuhusu magonjwa na maradhi,
Demonic activities in our world today.
matendo ya giza katika ulimwengu wa leo,
Forces of darkness of death, premature death in our life.
nguvu ambazo zinasababisha mauti ya mapema katika maisha yetu.
These are the things that afflict our people today.
Haya ndio mambo ambayo yanatesa watu wetu leo.
Forces of darkness frustrate men, even those who are believers in Christ.
Nguvu za giza inafinyilia watu ambao wanaamini.
Many people in Christendom, they are sick.
Watu wengi katika ulimwengu wa Ukristo ni wagonjwa, wamefinyiliwa.
They are frustrated. Demonic agents
Nguvu za giza
are operating in their life every day.
inafanya kazi maishani kila siku.
Premature death in the families.
Vifo vya mapema katika familia.
Ladies and gentlemen, this is not the will of God.
Wanaume na wanawake, hii si mapenzi ya Mungu.
God blessed man.
Mungu alimbariki mwanadamu
And he said, take dominion
akasema, chukua mamlaka
over the forces of darkness.
juu ya nguvu za giza.
We have to control them.
Ni lazima tuzitawale,
But we need to know what it takes
lakini tunafaa kujua ni nini inakarimu
to have dominion over them.
ili kuwa na mamlaka juu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
We need to discover what is needed.
Tunastahili kugundua nini inatakikana, ni nini inachukuliwa
What does it take to have dominion over inherited sicknesses?
kuwa na mamlaka juu ya magonjwa ya kurithiwa.
Darkness everywhere.
Giza kila mahali,
Operation of evil spirit and diabolic agendas in the life of people.
utendakazi wa mashetani na maroho machafu katika maisha ya wanadamu.
Darkness of covenants and evil altars
Nguvu za giza na madhabahu machafu
operating in different families,
inafanya kazi kwa familia tofauti tofauti,
causing premature deaths.
inasababisha vifo vya mapema.
What it takes to overpower them.
Ni nini inakarimu ili kugeuza mamlaka yake?
Men and women of God, there is no need to have a long study,
Wanawake na wanaume wa Mungu, haina haja ya kuwa na kisomo kirefu.
because there is only one powerful tool
Maanake kuna chombo tu kimoja kilicho na nguvu,
that is very, very powerful that we need to have access to.
ambacho kina nguvu mno, ambayo tunastahili kukifikia.
It's a spiritual tool that God has given to us.
Ni chombo ama ni silaha ya kiroho ambayo Bwana ametupa.
It is a very, very powerful and instant tool
Iko na nguvu mno mno na inafanya kazi mara moja
to counter and counter the forces of darkness.
kukabiliana na nguvu za giza.
That tool is called the light.
Silaha hiyo inaitwa nuru.
Somebody say the light.
Mtu sema nuru.
Say it again, light.
Sema tena nuru.
This is what the Bible says.
Hii ndio Biblia inasema.
In the beginning, God created the heavens and the earth.
Pale mwanzo Mungu kaumba mbingu na ardhi,
And the earth was formless.
na ardhi ilikuwa haina mwelekeo.
Darkness was all over the surface of the earth.
Giza ilikuwa imetawala kote.
There was no direction.
Kulikuwa hakuna mwelekeo.
There was no light.
Kulikuwa hakuna nuru.
And when God looked at the darkness, he couldn't do anything.
Na Mungu alipoangalia giza, hangeweza fanya chochote.
Because you cannot serve anything good in darkness.
Manake huwezi pata chochote kizuri katika giza.
Darkness stands for confusion in the life of people.
Giza inasimamia kuchanganyikiwa katika maisha ya watu.
Darkness stands on the operation of demonic agendas in the life of people.
Giza inasimamia utendakazi wa nguvu za giza katika maisha ya watu.
Darkness stands misfortune in the life of people.
Giza linasimamia bahati mbaya katika maisha ya watu.
No direction in the families.
Hakuna mwelekeo katika familia.
Darkness stands for ignorance.
Giza inasimamia ile kutojua.
Because you don't know you are in darkness.
Manake hujui, uko katika giza.
There is nothing you can do good in darkness.
Hakuna chochote kizuri unaweza fanya unapokuwa gizani.
And because God wanted to bring light, creation,
Na kwa sababu Mungu alitaka kuleta maumbile,
he now forced darkness to disappear.
ikabidi amelazimisha giza kuondoka.
He looked at darkness and he said, let there be light.
Aliangalia kwa giza, akasema na kuwe na nuru.
And immediately, when God spoke light, darkness disappeared.
Na punde tu Mungu alipoongea nuru, giza ikaondoka.
Men and women of God, light is a powerful tool
Wanawake na wanaume wa Mungu, nuru ni silaha ambayo ni ya nguvu
to encounter darkness.
kuondoa giza.
Light is powerful tool
Nuru ni silaha ya nguvu kuondoa giza.
to take away darkness. If there is any darkness in our world today,
Kama kuna giza lolote katika maisha yetu leo,
the solution and the permanent solution is the light of God.
suluhisho na suluhisho la kudumu ni nuru ya Mungu.
When light comes, darkness disappears automatically.
Nuru inapokuja, giza linaondoka punde.
There is no confrontation.
Hakuna kule kukabiliana, hakuna kule kuelewana,
There is no negotiation. It is instant hit out.
ni mara moja.
I decree in the name of Jesus that may the Lord help us to connect with the light of God so that we can deal with darkness of our world today.
Natangaza katika jina la Yesu ya kwamba Bwana tusaidie, tuunganishe na nuru ya Mungu ili tuweze kukabiliana na giza letu leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, may this light appear to your life.
Nuru hiyo itokee kwa maisha yako.
May this light connect with your life.
Nuru hiyo iunganishwe na maisha yako.
May you encounter this light in the name of Jesus.
Ukakutane na nuru hii katika jina la Yesu.
Somebody shout, I receive it.
Mtu paza sauti sema napokea.
Shout, I receive it.
Paza sauti sema napokea.
Hallelujah.
Haleluya.
Light is a weapon.
Nuru ni silaha.
When we talk about light, we talk about revelation.
Tunapoongea hiyo tunaongea kuhusu ufunuo.
It is a revelation.
Ni ufunuo.
It is a revelation of God.
Ni ufunuo wa Mungu.
It is a revelation of your having insight,
Ni ufunuo ambao unapatikana kwa ndani.
being enlightened in the heart.
Unapata ufunuo ndani ya moyo.
Hallelujah.
Haleluya.
So this is light.
Hii ni nuru.
It is a powerful weapon.
Ni silaha yenye nguvu.
In Genesis 1 verse 3,
Mwanzo 1:43.
in Genesis 1 verse 3,
Mwanzo 1:3 inasema wacha kuwe na nuru, na nuru ikatokea.
he said, let there be light. And the light appeared. And from that day, God started doing his work,
Na kutokea siku hiyo Mungu akaanza kufanya kazi yake,
his creation.
uumbaji wake.
This is internal, powerful solution
Hii ni suluhisho la kindani la kudumu
that we need in our world of today.
ambao tunahitaji katika ulimwengu wetu leo.
In John chapter 1 and verse 1 to 5,
Yohana 1:1-5.
let's read the scripture and see.
Tusome hiyo maandiko na tuone.
The John, first letter of John, is it John? John chapter 1, not first letter. John chapter 1, verse 1 to 5.
Yohana Mwanzo mpaka 5.
He said, in the beginning was a word.
Inasema pale mwanzo kulikuwa na neno.
The Word was with God.
Neno lilikuwa na Mungu na neno lilikuwa ni Mungu.
And the Word was God. He was with God in the beginning.
Kama ilikuwa na Mungu pale mwanzo,
All things were made by him.
vyote vilifanyika na yeye.
Without him, nothing was made.
Bila yeye hakuna chochote kilifanywa.
Are you there with that scripture?
Uko hapo umepata hiyo maandiko?
Please read that scripture.
Tafadhali soma hiyo maandiko tusikie kile inasema
Let's hear what it says about the light.
kuhusu nuru.
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Go on.
The same was in the beginning with God. And without him was not anything made that was made. In him was life, and the life was the light of men.
In him was life.
Ndani yake kulikuwa na uzima.
In who? In him, in his word, in that word,
Kwa hilo neno
that was a life.
ambayo kulikuwa na uzima,
And that life is the light of man.
na uzima huo ni nuru ya wanadamu.
Finish.
Amaliza.
And in the light shineth in darkness,
Light shineth in darkness,
Nuru ikang'aa gizani,
and the darkness comprehended it not.
and darkness comprehended it not.
na nuru na giza haikushikilia nuru.
You can see men and women.
Unaweza ona wanawake na wanaume,
Darkness has no power over the light of God.
giza haina nguvu juu ya nuru ya Mungu.
When the light comes on the scene,
Nuru inapotokea,
darkness complies totally
giza inakubali mara moja
and is given knockout.
na inapewa teke moja.
Today, in the name of Jesus, I decree you receive light that will knock out
Leo katika jina la Yesu natangaza upokee nuru ambayo itaondoa giza, iondoe kila giza ndani ya maisha yako.
every darkness in your life. Hallelujah.
Haleluya.
What we need is the light of God.
Kile tunahitaji ni nuru ya Mungu,
And the Bible says in the beginning was the Word.
na Biblia inasema kwamba pale mwanzo kulikuwa na neno.
So in the Word of God,
Kwa hivyo katika neno la Mungu kulikuwa na nuru, na nuru hiyo
there was a light. And that light Was not overpowered
haikushindwa Na giza.
with darkness.
Amen.